Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Pote pale ulipo, nikukaribishe tena na tena katika kipindi hiki cha maombi ya alfajiri kinacholetwa kwako na huduma ya True Rehoboth Tanzania. Ni kipindi cha maombi ambacho tunakuwa nacho kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ile ya Ijumaa asubuhi 12 mpaka saa 1:30. Ninaamini umekuwa na wakati mwema wa maombi na sasa tunaenda kujifunza. Okay, tutaendelea na somo ambalo Mungu ametupa kwa wiki hii, na ili somo tutaendelea nalo wiki ijayo, halijaisha. Njia iliyozibwa na namna ya kutoka kwenye hicho kizuizi. Tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Ayubu mlango wa 3 mstari wa 23 na Maombolezo 3:1-17 hadi 17. Ayubu 3:23 anasema, kwa nini mtu aliyezibiwa njia kupewa mwanga, ambaye Mungu amemzingira kwa ukingo? Tulisoma kwenye Amplified Bible Version, anasema kwa nini mtu ambaye kwa nini kumpa mwanga, yani kumruhusu mtu aishi ili hali ana kizuizi mbele yake. Halo, nikakwambia kwamba Ayubu anasema kwa nini umruhusu mtu kuona mwanga wa siku ili hali njia yake ya mafanikio imezibwa? Hawezi kufikia kule Mungu anakotaka afikie. Kwa nini? Tukasema yamkini wako wengi watu wanapita kwenye njia zilizozibwa, kwenye mazuio, kuna vizuizi vya hapa na pale vinakuzuia. Tuliangalia namna ambavyo Yeremia naye alilalamika namna njia zake zilivyozibwa. Tukaangalia vitu kadha wa kadha kuhusiana na njia. Tukasema Mungu anafanya kazi kwa mifumo. Njia katika ulimwengu, njia kiroho ni mifumo. Mifumo iko mifumo ya kiroho ambayo Mungu anatenda kazi. Na tukaangalia namna mbalimbali ambavyo Mungu anataka tuenende. Tukaangalia mwishoni pale mambo yanayopelekea Mungu kuweka au kuziba njia za watu wake. Tulisema njia yako inaweza ikazibwa na Mungu au na shetani. Kwa hiyo tulianza na njia iliyozibwa na Mungu. Tukasema pindi mtu anapokosa kutii, njia yake inazibwa. Anaposhindwa kuamini, njia yake inazibwa. Lakini leo nataka tuangalie kwa habari ya uasi. Watu wanapoasi, kizuizi kinaletwa. Njia yako inazuiwa, huwezi kusonga mbele ukishaasi. Tutasoma kitabu cha Hesabu 27:12 hadi 14. Hesabu 27. Hesabu mlango ule wa 27. Hesabu 27 mstari ule wa 12 hadi wa 14. Hesabu 27:12, 14. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarimu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli, na ukiisha kuiona wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako, kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika. Kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa la Sini wakati wa mateto ya mkutano, wala hamkunistai hapo majini mbele ya macho yao. Maji hayo ndiyo maji ya Meriba ya Kadeshi katika jangwa la Sini. Haleluya. Narudia tena. Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarimu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli, na ukiisha kuiona wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako, kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika, kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa la Sini wakati wa mateto ya mkutano, wala hamkunistahi hapo majini mbele ya macho yao. Maji hayo ndiyo maji ya Meriba ya Kadeshi katika jangwa la Sini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Kwa ukubwa na kwa undani kwa habari ya Musa. Musa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ameitwa kipekee sana. Na Biblia inasema hakuna mtu aliyekuwa mpole ambaye amewahi kutokea kama Musa. Lakini pia Biblia inasema Mungu alikuwa anaongea na Musa ana kwa ana, yani alikuwa amemfanya kama rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Musa, watu walikuwa wanaweza wakaasi, na Musa akaenda akajadiliana na Mungu, na Mungu akabadilisha hukumu aliyokuwa anataka kuwapa watu. Musa alikuwa ni mwanadamu ambaye alitumika kwa viwango ambavyo alikuwa anaweza kumshauri Mungu. Hello. Alikuwa anaweza kumshauri Mungu. Unasema Lydia, unasema nini? Unakumbuka siku ambao waliasi kina Haruni na Waisraeli, wakatengeneza ndama wakaanza kumwabudu. Musa aliporudi kwa Bwana, Bwana akamwambia nitawaua wote nikufanye wewe uwe taifa. Musa akamwambia Bwana, ukiniua mimi, ukiwaua hawa watu haifai, kwa sababu maadui zako watajisifu waseme Bwana wao amewaleta akaja kuwamalizia jangwani. Musa alikuwa na uwezo wa kumshauri Mungu. Kuna saa Musa alikuwa anajibizana na Mungu in a way. Kuna mahali walikuwa wameenda wanataka nyama, wana wa Israeli wanamwambia Musa tunataka nyama, tunataka nyama. Afu Musa akaenda kwa Bwana, Bwana naye akakasirika. Afu Musa akamwambia, hivi unafikiri mimi ndiye niliwatungisha mimba watu hao? Musa alikuwa na uwezo wa kumconfront Mungu, akajadiliana na nini? Yaani alikuwa level yake ya mahusiano na Mungu ilikuwa ya hali ya juu sana. Lakini kuna mahali Biblia inatuambia aliasi kwenye maji ya Meriba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambao wana wa Israeli walimlilia Musa wakiwa eneo linaitwa Sini, walimlilia Musa, tunataka maji, tunataka maji, umetuleta. Na kipindi hicho kumbuka, Musa walikuwa ndo wameshatoka, kuna eneo linaitwa Shitimu, wametoka hapo, Miriam akafa, afu eneo waliloingia sasa ndo wakawa kuna jangwa lingine, kuna maji, kuna kiu, kuna nini, wanataka maji. Walipokuwa wanamnung'unikia Musa, Musa naye akawa na hasira. Akiwa na hasira alienda mbele za Bwana. Bwana akamwambia na yeye na Haruni, uambieni mwamba utoe maji. Maybe kwa sababu ya hasira walizokuwa nazo, wameshaudhiwa na wana wa Israeli, wakaenda wakamwambia, enyi waasi, tuwatolee maji kwenye mwamba huu. Akapiga mwamba. Biblia inasema aliasi maagizo ya Bwana. Alipoasi maagizo ya Bwana, Mungu anamwambia, kwa kuwa umeniasi, njia yako imezuiwa, huingii. Mwisho wako Musa ni hapa kwenye huu mlima. Kaa hapa kwenye mlima, angalia kule bondeni, kule ndo wanakoingia wana wa Israeli. Wewe na Haruni kama alivyokufa, na wewe unaenda kufa. Njia yake ikazibwa, hamna kuvuka mpaka huu, unakufa hapa. Halo. Njia zinaweza zikazibwa, ukaekewa ukuta, hamna kuruka hapa, hamna kuvuka hapa, hamna kwenda, hamna kwenda ng'ambo nyingine. Au unaweza ukaekewa ukuta. Ukiasi unawekewa ukuta. Sio kwamba Mungu alivyokuonyesha kwamba let's say ni huduma yako itafika viwango fulani, biashara yako itafika viwango fulani. Sio kwamba ni guarantee unaweza ukafika kule. It's guarantee if you will obey. Ukimtii Bwana, usipoasi, ukiasi maono. Kuna mahali Paulo anasema, Agripa mfalme, sikuyaasi maono ya mbinguni kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu. Ukiasi maono ambayo Mungu amekupa, ukiasi maagizo Mungu aliyokupa, mpendwa mtu wa Mungu, utaishia kuona ile picha vision, lakini huwezi kufika pale. Musa alizuiwa. Musa alizuiwa. Nimegundua njia nyingi katika maisha yetu zinazibwa kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kuasi. Tumeona pale juu kutokutii, lakini uasi, kizazi cha wanaoasi, rebellious people. Mungu anasema twende huku, sisi tunasema tunaenda huku. Dunia inaenda huku, sisi tunaenda huku. Hapana, hapana. Ukisoma kitabu kile cha Samuel, Musa alizuiliwa, Lakini kuna mtu pia alizuiliwa kuendelea kuwa mfalme na nyumba yake kwa sababu ya kuasi maagizo ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza 15, Samuel wa kwanza 15, Samuel wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 13 hadi ule wa 29. Biblia inasema, Samuel wa kwanza 13 hadi 29, mlango wa 15 mstari wa 13 hadi 29. Biblia inasema, Samuel akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samuel akasema, maana yake ni nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninausikia. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli, naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samuel, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samuel, nimefanya dhambi, maana nimeiharifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamee dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samuel akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikana neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samuel alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samuel akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo, wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Hii ni habari ya Sauli. Ndani yake kuna utii, ndani yake kuna kuasi. Mara nyingi kutii na kuasi vinaendana. Yaani kutokutii na kuasi vinaendana. Amalek ni kabila au ni wenyeji ambao waliwasumbua sana Waisraeli, hasa kwa roho za uchawi. Wakati wakina Joshua wanaenda, wakina Musa, Joshua, Haruni na wana Israeli wanaelekea Kanani, kuna mahali ambako Amaleki waliinua vita sana na Joshua, kiasi kwamba Musa, Haruni na Huri walipanda mlimani kuomba. Na Musa alikuwa akiinua mikono yake, Amaleki anapigwa. Joshua alikuwa ndo alikuwa kwenye uwanja wa vita, Amaleki anapigwa. Akishusha, Amaleki anashinda. Na hiyo siku ikabidi Haruni na Huri wamwekee mawe, wayategemeze mikono ya Musa, ili mikono yake inapokuwa juu wale wa Amaleki wafanye nini? Wapigwe. Amaleki walisifika kwa uchawi. Kwa nini Musa ainue mikono juu wale wapigwe? Kuna nguvu ilikuwa ina operate hapa juu. Okay, sasa hiyo sitaki kuiongelea sana, ambayo Amaleki nao walikuwa wamekamata anga. Kwa hiyo ili anga liachie, lazima tunyanyue mikono ya Musa juu ipambane na lile nguvu za giza zilizokuwa zimeshikiliwa na Amaleki. Sasa siku hiyo ambayo Joshua alipigana na Amaleki, Mungu aliapa akasema atakuwa na kisasi na Amaleki, atawaangamiza wote.
Kwa hiyo kipindi cha Sauli ni miaka mingi baadaye, kati Sauli anakuwa mfalme, anaambiwa nenda kawapige Amaleki wateketeze wote. Yeye alivyoenda huko akawapiga, afu wale kondoo wazuri, ng'ombe wazuri wazuri, vitu vizuri vizuri wakavichukua. Afu mbaya zaidi akamchukua na mfalme wa Amaleki anaitwa Mwagagi, Agagi. Akamchukua mfalme Agagi akamleta. Sasa sio alikuwa anamleta ili wanasema kwa mila au tamaduni za Wayahudi wanasema ulikuwa ukimkamata adui yako unamleta ili muweze kumuonyesha tumekuleta, uweze kumuonyesha zile mbwembwe zote ndio umalize. Kwa hiyo yeye maagizo aliyopewa ilikuwa sio ya kumkamata na kumleta, itakuwa umwangamize kule kwenye uwanja wa vita. Yeye akamleta hadi kwenye nyumba yake au kwenye eneo lisilo la vita. Sasa Samuel anaambiwa na Mungu, nenda kamwambie Sauli alichokifanya sicho nilichomtuma. Na mstari wa 23 sema kuasi ni dhambi, kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Yaani umeambiwa fanya hiki, wewe ukaasi ukafanya cha kwako, ni dhambi, ni aina tofauti na uchawi. Na kutokana na hicho kitu cha kuasi, mtu anazuiliwa asiweze kusonga mbele. Sauli alikuwa amekuwa appointed awe mfalme na kizazi chake kingekuwa wafalme, lakini kulingana na kitu alichokifanya alizuiliwa. Alipoasi tu alizuiliwa, akaambiwa hauwezi kuwa tena mfalme. Njia yako ya kuendelea kuwa mfalme, ya uzao wako kuwa mfalme inazibwa. Kwa nini? Mmeasi. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuna saa tunapiga wachawi, tunapiga wachawi, lakini kama kuna maagizo Mungu amekupa uyafanye ukayaasi, hukuyafanya, ujue una tofauti na mchawi. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Viko vitu umezuiliwa kuvipata, njia yako imezibwa kwa sababu kuna one step ambao Mungu alitaka ufanye kitu fulani ukaasi, ukasema watu watanionaje? Sauli alisema ni watu wameleta ili kuja kumtolea Bwana. Sauli aliona ni vyema awatii watu kuliko kumtii Mungu. Ni bora aasi maagizo ya Mungu kwa ajili ya kuwapendeza watu. Kuna mtu ambaye Mungu amekupa agizo, Mungu amekuelekeza, either ni ofisini kwako, this thing must go like this. Lakini unasema watu watanionaje? Kama Sauli alivyosema watu watanionaje? Kwa hiyo umeasi maagizo ya Bwana. Yamkini ni kanisani, watu wanafanya mambo ndivyo sivyo, wanaenda kinyume na taratibu. Oh, Mungu anakupa agizo, anakuambia kafanye 1 2 3, kaseme 1 2 3. Unakaa unaangalia, unaangalia, unasema dunia inavyoenda inaenda hivi, mimi nitaendaje kusema? Unaasi maagizo ya Bwana. Rabo shaka rabakoria. Unapoasi unarudi kesho tena unaambia Mungu, ninaomba unisaidie katika kazi yangu. Mungu naomba unisaidie katika wito ulioweka ndani yangu. Mungu anasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Jana nilikutuma ufanye hiki, ukufanya, ukafanya njia yako, na njia yako mimi mwenyewe Mungu ninaiziba kwa sababu umeasi. Umeasi. Kwa watu wengi tunalia, Mungu tunaomba utusaidie. Mungu tunaomba utuongoze kwenye hiki na hiki, utubariki. Lakini tukiambiwa take one step, kafanye 1 2 3, unasema mimi nitaendaje kumwambia fulani hivi? Nitafanyeje? Sikia, Biblia inasema Yesu mwenyewe kwenye Wafilipi 2 hakuona ile kitu cha kufanana na Mungu ni cha kufaa sana. Anasema alishuka akaja akajinyenyekesha hata mauti, tena mauti ya msalaba, mauti ya aibu. Kwenye Biblia, kwenye agano la nani, kwenye taratibu za Kiyahudi, wakati watu wanaoangikwa msalabani walikuwa ni watu ambao wamelaniwa. Anaposema alinyenyekea hata mauti ya msalaba, yani alinyenyekea kiwango kile cha kupitia mambo ya dharau kabisa. Alafu Biblia inasema baada ya yeye kupita kwenye msalaba na kufa na kufufuka, alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Na anasema kwa jina lake kila goti litapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya vilivyoko mbinguni na duniani. Maana yake ni nini? Yesu alipotii maagizo ya Bwana, aliposhuka mwenyewe akasema ninaenda kuwaokoa wanadamu.
Alipokaa katika mstari hakuasi. Unajua kuna mahali Petro alikuwa anamwambia Mungu, anamwambia Yesu, hautaenda msalabani nikiwako, hutaenda. Yesu akamwambia ondoka, rudi nyuma shetani. Maana yake ni nini? Huwezi kunizuia kuyatii maagizo ya Bwana. Huwezi kunizuia kuyatekeleza maagizo ya Bwana. Oh, mtu wa Mungu, ninataka niongee na wewe. Heshima yako, utukufu wako, kutukuzwa kwako kuko kwenye kutokuasi, kuko kwenye kutembea kwenye kile Bwana alichokupa, kuko kwenye kumheshimu Mungu kama ambavyo Yesu alitii akaenda hadi mauti ya msalaba, akadharauliwa, akafa. Oh, baada ya hapo ndo akapewa heshima ambayo hakuna yote anayeweza kuifikia. Ndivyo hivyo na sisi tunaweza kuheshimiwa pale ambako hatutaasi. Paulo anasema sikuasi maono ya mbinguni. Tuna Wakristo, tuna kanisa ambalo akiwekwa kidogo tu kwenye kibano anaasi. Anaasi. Anasema uongo. Ukikuta watu wanapanga mambo ya ajabu ajabu na yeye yumo na anasapoti. Afu akirudi Jumapili ukimkuta anashandarize anaimba, unasema yes, saa ya unyakuo imefika. Biblia inasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Ukilikataa neno la Bwana na yeye anakukataa, anakuwekea uzibe. Watoto wa mjini wanasema kauzibe, anakuwekea kauzibe. Njia yako inazuiliwa. Na mara nyingi nimejifunza naposoma Biblia ya kwamba amri za Mungu zinaendana na majukumu, obligations. Baraka za Mungu zinaendana na kuwajibika. Soma Kumbukumbu la Torati 28, anasema ikiwa mtatii maagizo ya Bwana na kuyafuata sawasawa, ndipo baraka hizi zitaambatana nanyi. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Njia zetu nyingi zimezuiwa kwa sababu kuna majukumu ambayo Mungu anataka tuyafanye, kutii, upendo, hatujayafanya, lakini tunataka njia yetu iwe smooth. Haiwezekani, mtu wa Mungu. Samuel anamwambia Daudi na Sauli, Mungu naye amekukataa kwa sababu umeasi. Tamani katika kila kitu ambacho Mungu anakupa kutenda, anakupa maelekezo, usiasi. Ni bora watu wa Mungu tujifunze kukaa kwenye maombi muda mrefu na kumuuliza Bwana, ndio hapa natakiwa nipiteje, ili tusiasi maono ya Mungu, ili tusiasi vile vitu Mungu ambavyo ametaka tuvipitie, tuvifanyie kazi. Biblia inasema katika Warumi 8:28, nasi tunajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao, wale walioitwa kwa kusudi, katika kuwapatia nini? Katika kuwapatia mema. Yaani Mungu anakupatia mema pale ambako unatembea katika kusudi. Lakini tunapoyaasi maono au kusudi la Bwana, Mungu mwenyewe anageuka, anaweka uzio mbele yetu. Pointi nyingine, mambo yanayopelekea Mungu kuweka kizuizi kwa watu wake ni kuacha au kudharau kutunza nyumba ya Bwana. Kuacha au kudharau kutunza nyumba ya Bwana. Kuthamini maisha yako binafsi na kushindwa kutunza nyumba ya Bwana kunapelekea Mungu kuweka vizuizi. Tutasoma kitabu kile cha Hagai mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 11. Hagai 1 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabel mwana wa Shealtiel, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna Kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati, hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkakate miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatoka vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Na ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaelewa ni kwa nini kuna saa mtu anaweza kawa na struggle, kila kitu hakiendi. Wewe soma hii Hagai, anasema mlitazamia vingi, kumbe vikatoka vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Yaani ulitegemea katika biashara yako, let's say upate faida ya milioni 1 kwa mwezi, lakini ukapata 100,000. Alafu kwenye ile 100,000 ukatoa sadaka kanisani, na Mungu anasema na hiyo sadaka uliyopeleka kanisani akaipeperusha. Yaani hataki kuiona. Halo. Anasema ya kwamba mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Alafu anasema anaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kilicho juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote. Yaani ameandika sio kazi za mikono, kazi zote za mikono. Oh, unakuta vitu vyako vyote haviendi. Sasa sababu anaitoa hapa juu. Kwa nini? Kwa sababu mmeiacha nyumba ya Bwana. Kuna watu ukienda kanisa wanakuabudu, pako hopeless. Hello. Yaani kanisa halivutii mtu kwenda kuabudu. Watu wanadharau kutunza kanisa. Nenda nyumbani kwao ukute jinsi wamefanya usafi kwenye nyumba zao. Lakini kwenda kanisani kufuta mabenchi hawaoni thamani. Nenda nyumbani kwa mtu ukute anavyotunza vitu vyake. Nenda kanisani ukute anavyoharibu vile vitu. Nenda kanisani ukute wana Wakristo wana debate kwenda kufanya usafi kanisani. Unasikia leo ni zamu ya fulani, unasikia kwani tunatoa hasa makanisa ya hapa mjini da. Sijui huko kwingine. Kuna mahali niliendaga. Wanasema si tunatoa sadaka. Simtafute mtu wa kuja kampuni ya kuja kufanya usafi. Ndiyo kampuni itakuja. Lakini Mungu anasema mmeiacha nyumba yangu. Huoni fahari wewe kutumika madhabahuni pa Bwana? Huoni fahari kuwa sehemu ya kujenga ufalme wa Mungu? Kwa nini hutaki kukaa nyumbani mwa Bwana? Kwa nini hutaki kugusa chochote nyumbani mwa Bwana? Iko thawabu ya kutunza nyumba ya Bwana. Iko thawabu ya kujenga nyumba ya Bwana. Kuna watu wakisikia tu tuna sadaka tunataka sijui tujenge nini kanisani, wanakasirika, wanavuta midomo. Hiyo ni saa ya kuchangamka, hata kama unacho kidogo. Biblia inasema yeye ampae mbegu mwenye kupanda atayazidisha mazao ya haki yenu. Rikarabosika. Yamkini unacho hicho ni kidogo, kimebaki cha mwisho. Na Mungu anatangaza kuna kazi yake ya kufanya mahali. Plant it as a seed. Plant it as a seed. Ni mbegu hiyo, ni mbegu. Hakuna ambaye ameweka kwenye hazina ya Bwana akabaki kama alivyo. Oh, Petro alimwambia Bwana Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia hakuna aliyeacha baba, hakuna aliyeacha mama, hakuna aliyeacha ndugu, mali wala mashamba, akaja kwangu na kwa ajili ya Injili, ambaye atabaki hivyo, bali atapokea mara 100 hapa ulimwenguni kwa vile alivyoviacha, na uzima wa milele na udhia. Kitu gani nataka tukione hapa wapendwa watu wa Mungu?
Unapoenda kutunza nyumba ya Bwana, iwe kwa usafi, iwe kwa sadaka zako, kujenga mazingira. Mwingine anaweza akasema tu ni labda yeye ni anapenda maua, akaamua kutunza madhabahu kwa njia ya maua. Mwingine anapenda labda garden, anaamua tu mimi nitajitolea hiki na hiki kwa ajili ya kufanya mazingira ya nyumba ya Bwana ikae vizuri. You are professional. Let your professional work before the Lord. Mungu amekupa uzima ili nini? Ili umtumikie. Mungu amekupa hiyo karama na hizo pesa ili nini? Ili umtumikie. Usiache nyumba ya Bwana. Ni lazima uwe na nyumba ya Bwana unayoitumikia kwa kipawa chako, kwa karama Mungu aliyokupa. Kwa sababu gani? Ukifanya hivyo, Mungu ataondoa mazuio ambayo yanakaa mbele yako aliyoyaweka. Atabariki kazi za mikono yako. Tumesoma hapo amesema atazuia nchi isitoe nini? Umande wake, mbingu isitoe umande wake, nchi isitoe sijui vitu gani. Anasema na juu ya kazi za mikono yako yote atazuia. Lakini the moment ukijua thamani ya kutumika mbele za Bwana, the moment ukijua thamani ya kupanda mbegu kwenye nyumba ya Bwana, rabo shaka rabakoria, utashangaa hata kazi za mikono yako zinaanza kuprosper. Utashangaa vitu ambavyo ulikuwa unaona ni vigumu vinaanza kutokea. Utashangaa Mungu anaanza kuachilia ideas za tofauti tofauti ndani yako. Kwa sababu gani? Hujaiacha nyumba ya Bwana. Anasema zitafakarini njia zenu. Pata muda tafakari. Wewe ni sehemu gani katika kanisa lako? Wewe ni sehemu gani katika mwili wa Kristo? Na nyumba ya Bwana, kuna nyumba ya Bwana physical as kanisa, ibada tunakwenda kuabudu. Lakini nyumba ya Bwana pia ni watu wengine ambao unakutana nao. Watu unaokutana nao ni nyumba ya Bwana. Kuna mtu anasema inakuwaje? Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Yesu anakaa ndani yenu. Yamkini wito wako wewe hujawekewa mzigo wa kwenda kufanya usafi kanisani, lakini umewekewa mzigo wa kuhakikisha kuna yatima anasoma. Yule ni nyumba ya Bwana, hekalu la Roho Mtakatifu na Yesu anakaa ndani yake. Unatakiwa kuhakikisha umefanya ule wito. Yende rebo shaka. Mwingine umewekewa wito tu wa kwenda kusalimia wagonjwa na kuwapa vyakula. Hilo ni hekalu la Bwana. Hakikisha uliachi. Kila mtu ana wito wake hapa duniani. Dorcas alikuwa na wito wa kushonea wajane nguo. Na hata mauti ilipokuja ikazima njia yake ya uzima. Wajane walilia, wakapiga kelele, wakasema, jamani, jamani, huyu mama alikuwa anatushonea nguo. Petro akaenda akamgusa Dorcas akainuka. Njia yako, njia yangu inaweza ikazuiliwa kutokana na mimi kuacha kutumika kwenye kazi ya Bwana, kuacha nyumba ya Bwana, kuacha mashauri ya Bwana, nikaanza kufanya mambo yangu. Ukiacha, the moment unaacha, ujue na zuio linakuja mbele yako. Tutaenda mbele za Bwana, watu wa Mungu. Jumatatu tutaendelea na hili somo. Nenda mbele za Bwana. Ni wapi Mungu alisema na wewe ukaasi? Ni wapi Mungu alikupa maelekezo ukuyafanya? Au ukafanya kwa staili unayoitaka wewe? Ni wapi? Nenda mbele za Bwana kwa toba. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Mara ngapi umedharau kazi ya Bwana? Ukasema hiyo ni wanaenda wale ambao hawana kazi. Wewe mara ngapi umeona wanaoenda kufanya usafi kanisani, wanaojitolea kama wao wanapoteza muda, wanapoteza pesa zao, hawajui mahali pa kuzipeleka? Mara ngapi? Ni mara ngapi umedharau mzigo Mungu aliweka ndani yako wa kuwasaidia watu wengine? Kumbuka nyumba ya Bwana nilivyoifundisha. Mara ngapi? Natamani tuende mbele za Bwana kwa dakika mbili. Tuende mbele za Bwana kwa dakika mbili. Utaungana na mimi tutakapokuwa tunaimba huu wimbo. Nimetembea mbali, sasa ninarudi. Rudi kwenye mstari. Rudi kwenye mstari. Rudi kwenye mstari. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Bwana unikaribishe, sasa narudi. Narudi, narudi kutoka mbali.
Baba yetu wa mbinguni, hakika tumepotelea mbali. Tumegundua ya kwamba Bwana, kule tulikokuwa hakuna faida. Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tumeasi maagizo yako e Bwana. Umesema nasi mara kadha wa kadha, lakini hatukutaka kufuata njia yako, au tulifuata tukafanya kwa namna tunayojua sisi. Baba, ninaomba utusamee, msamee kila mmoja wetu ambaye Bwana amejua mahali alipokosea, ukahuishe nafsi yake, huisha nafsi zetu e Bwana, tupate kurudi katika njia yako inayokupendeza. Maana umesema kuasi e Bwana ni kama dhambi ya uchawi, na kutokutii Bwana ni kama ukafiri na vinyago ribo saka. Kuna mahali kumbe hatuna tofauti na wachawi kwa sababu hatujatii, kwa sababu tumeasi. Baba, tusaidie kanisa, tusaidie, lisaidie kanisa lako, wasaidie watoto wako, wanawake kwa wanaume, pale ambako tumeasi maono ya mbinguni, pale ambako hatukutii e Bwana, tunaomba uturudishe katika njia yako, tunaomba utuhuishe kwa upya, ututie nguvu kwa upya Bwana, tuweze kutembea tena katika njia yako, katika jina la Yesu. Baba, mara kadha wa kadha tumedharau nyumba yako, kama ambavyo Hagai aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba si wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba zenu, mbona mmesahau nyumba ya Bwana? Kadha wa kadha mara e Bwana, tumesahau nyumba yako, tumesahau mashauri yako, tumesahau watumishi wako, tumesahau kutumia vipawa na karama ulivyotupa Bwana ili kujenga mwili wa Kristo. Tumesahau Bwana ya kwamba hata fedha ulizotupa ni kwa neema tu, tumesahau kuzitumia kwa ajili ya utukufu wako. Nyumba yako ikawa kama pango la wanyang'anyi, nyumba yako ikawa kama bundi na makunguru. Baba, tumesahau ya kwamba utukufu wako ndio unaohitajika kwenye maisha yetu. Mandorobosikariandarabakoria. Tumerudi Bwana asubuhi ya leo, tumerudi asubuhi ya leo. Fufua kazi yako katikati ya mioyo ya watoto wako uliowaita kwa ajili ya karama za masaidizano katika kanisa, wakapate kusimama. Uliowaita ili kuprovide fedha kwa ajili ya kujenga ufalme wako, wakapate kusimama. Uliowaita kwa ajili ya kuombea Bwana kazi yako, wakapate kusimama. Uliowaita kwa ajili ya kusimama kama walimu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, wakasimame. Nyumba yako Bwana isikose uwepo wako, nyumba yako isikose watu wako. Mandorobosha karabakoria. Lisaidie kanisa lako Bwana, tusaidie watoto wako. Hatuwezi pasipo wewe, tunakuhitaji Bwana. Mandorobosika, tutoe kwenye dhambi ya ubinafsi, tutoe kwenye umimi, anza kutupitisha kwenye kushughulika na mambo ya wengine, maana umesema ya kwamba tumeitupa nyumba yako. Kuna namna hatujajali wengine, tumeona wengine Bwana wenyewe hawana akili, tumeona wengine ya kwamba wanapitia walioyapitia kwa sababu they deserve. Baba, tusaidie kujishughulisha na wengine, tusaidie kujishughulisha na wengine, tusaidie kujishughulisha na wengine, ili Bwana utukufu wako uendelee kutufunika, ili njia zetu zisizibwe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema kwetu. Mikono yetu ya ndani itiwe nguvu, miguu yetu itiwe nguvu, mioyo yetu ihuishwe kwa upya, fahamu yetu funguliwe, tukapate kuona sawasawa na unavyotaka tuone Bwana, tukapate kusema sawasawa na unavyotaka tuseme, tukapate kutenda sawasawa na unavyotaka tutende, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana hata kwa ajili ya muda huu ambao watoto wako wataenda kutoa sadaka zao e Bwana, kwa ajili ya utumishi na kazi uliotupa e Bwana. Baba, ninaenda kuomba sawasawa na Wakorintho wa pili mlango ule wa 9 mstari wa 10 hadi wa 13. Ukawazidishe, ukawape neema izidio ili ukarimu wao ukaendelee kuonekana kwa ajili ya kazi yako. Baba, hata shukrani na tukuzo zinaporudishwa kwa ajili ya wote wanaokujua wewe kupitia madhabahu hii, nao wakapate kubarikiwa. Asante kwa kuwa ni Mungu uliye mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya Ijumaa hii. Tunakushukuru kwa ajili ya vipindi ambavyo umetuwezesha kufanya wiki hii Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeweza kufuatilia. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Turehemu pale tulipotumika Bwana kwa kiwango ambacho hukukitaka. Tupe nguvu mpya hata tunapoendea wiki nyingine, tukatumike sawasawa na mapenzi yako Bwana.
Tunakabidhi hata weekend Bwana ambazo hatutakuwa na kipindi hiki. Tunamkabidhi kila mmoja wetu. Tunaomba Bwana asiahirishe maombi, endelee kuomba usiku na mchana. Endelea kuwabariki watu wako mahali na mahali walipo, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Adui asituone. Tunaenda kinyume kabisa na ila za yule adui. Nguvu zozote za uharibifu tunaziseta kuzimu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Bwana umesema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu wetu akubariki popote unapoingia na kutoka, akuinulie nuru za uso wake, akupe amani, akufadhili, usipungukiwe. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Basi mpendwa mtu wa Mungu, popote pale ulipo, unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Na wewe ambaye unataka kutuma kwa njia ya Tigo, unaweza ukatuma kupitia 0714 60 72 42. Mungu wa amani akulinde, akupiganie. Kumbuka sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda.